Ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati nchi imefika kwenye kiwango hichi, nchi imevimba kwa chuki na hasira. Juzi sote tumemsikia IGP Simon Sirro akiwasihi Watanzania kutokuzalia watoto kama Hamza. Binafsi baada ya kauli hii kutolewa na IGP Sirro, mtu mwenye mamlaka makubwa ya kipolisi kama huyu, nilitokwa na machozi. Sikutokwa na machozi kwa kumwaza Sirro, nilitokwa na machozi kwa kuiwaza nchi yangu na Tanzania yangu. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi kama taifa? Tunaipeleka wapi nchi yetu? Ndugu zangu, IGP Sirro kwa umri ni kama baba yangu Mzee Julius. Ni muombe Sirro aombe radhi. Narudia tena, baba yangu Sirro, omba radhi kwa Watanzania kuepuka laana hii ambayo itatukuta kama taifa, ili Watanzania warudi kuwa wamoja, waijenge nchi yao. Omba radhi. Kuomba radhi sio dhambi. Kuomba radhi sio dhambi. Nchi imepasuka vipande vipande. Chuki dhidi ya raia na jeshi la polisi inazidi kuongezeka.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.